Kwa hiyo ni kujibu tu ndugu Henry swali lako la nyongeza kuhusiana na swala la tuhuma ambazo makamu amezitoa kuhusiana na uadilifu ambalo Juliet muuliza na kama mtendaji mkuu wa chama. Nisisitize tu kwa nafasi yangu ya utendaji mkuu wa chama, ikiwa kuna kiongozi yoyote au mtu yoyote kwa maana ya mwanachama wa Chadema anatuhuma dhidi ya yoyote, aziwasilishe ili zishughulikiwe kwa mujibu wa katiba, itifaki na maadili ya chama, na si kutoa tuhuma za ujumla ujumla bila kusema kwamba hapa kuna huyu anatuhumiwa na huyu na hili na hili. Na katika hatua yoyote ile ya uendeshaji wa Chadema, tukipata tuhuma ambazo tunaona kwamba zina ushahidi wa kushughulikia, zitapelekwa kwenye vikao vya kikatiba vya chama ambavyo kwa ngazi ya taifa, tuhuma yoyote inahusu mtu yoyote kwenye ngazi ya taifa inapelekwa kwenye kamati kuu ya chama, na kamati kuu ya chama inaweza kuamua ama kushughulika na hiyo tuhuma yenyewe kama kamati kuu, au kamati kuu ya chama kuikabidhi kwa kamati ya maadili ya taifa ya chama, na kamati ya maadili ikashughulikia. Kwa kama kuna jambo lolote, katibu mkuu liletewe rasmi ambalo halijawahi kushughulikiwa, kama halijawahi kushughulikiwa liletwe liweze kushughulikiwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kuhusiana na swala la mchakato wa kutangaza nia, chama hakizuii uhuru wa viongozi binafsi. Kwa hiyo masuala ya kutangaza nia hadharani ni masuala ya mtu mmoja mmoja, kiongozi mmoja mmoja binafsi. Mchakato wa uchukuaji fomu unapofanyika na urudishaji fomu, katibu mkuu akishapokea majina, watu wamerudisha fomu, watu wameteuliwa na vikao vya chama kama wagombea, ndipo sasa chama kinatangaza orodha ya watu waliogombea. Kwenye hatua ya utiaji nia, mkiusoma huo mwongozo vizuri wa utiaji nia, kamati kuu ni ukishapeleka, kama katibu mkuu akishapeleka kwa kamati kuu ya chama, kamati kuu ya chama kama ikiamua kuweka utaratibu wa kutangaza, kamati kuu ndio inafanya hivyo. Kwa swala la utia nia, nasisitiza tu hapa, swala la kutia nia ni swala la mtu au mwanachama au kiongozi binafsi kuandika barua ya kusudio la kutia nia, na kama akiweka utaratibu wa kutangaza, basi kama akiamua kuwa na utaratibu binafsi wa kutangaza, basi ni utaratibu binafsi wa kutangaza. Lakini utaratibu wa kitaasisi unafanyika katika hatua ama kwa ngazi ya taifa, kamati kuu ikiweka utaratibu, au katika hatua ya uchukuaji na urudishaji fomu, watu wakisharudisha fomu na uteuzi ukafanyika, hatua nyingine hizo zitaendelea. Kwa naomba niwashukuru. Naamini hakuna swali lingine, ila nitaka kutoa rekebisho tu dogo. Vikao vya Bavicha na Bazecha sio tarehe 14 mwezi Januari, ni tarehe 13 mwezi Januari. Mkutano mkuu wa Bavicha utakuwa tarehe 13 mwezi Januari na mkutano mkuu wa Bazecha utakuwa tarehe 13 mwezi Januari. Vikao vyote hivi ni mwaka 2025.
Labda samahani kidogo, katibu mkuu, kwa hapo hapo ulipozungumza, samahani kidogo.
Ndio.
Hii hatua ya makamu mwenyekiti kuitisha mkutano ule na kuonyesha kutangaza nia kuwachukua wale wajumbe kutoka kwenye zile kanda 8 za chama, hatuoni kwamba na wale wamekuja na mabango kabisa na kila kitu nini na nini, hatuoni kwamba ni hatua za mwanzo za yeye kujifanyia kampeni, na iwapo wengine ambao hawana nafasi ile, hawana access ya kuweza kuwaita wajumbe kama wale.
Kwanza nimesema kwamba ni process ya utiaji nia ni process ya mtu binafsi. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia mambo ambayo yamefanyika kwa viongozi binafsi, kwa sababu kuna watu kadhaa wametangaza nia, sio makamu tu peke yake. Kuna watu kadhaa wametangaza nia, wameita vyombo vya habari, kuna watu kadhaa wametangaza nia, wamesambaza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia hizo hatua ambazo zimefanywa na watu binafsi.
Kama ningekuwa nimeletewa rasmi na ama mtiania au kiongozi mwingine kuweza kushughulikia kama katibu mkuu, ningeweza kulitolea kauli. Kwa sasa nasisitiza tu kwamba kwa mujibu wa mwongozo wa utiaji nia, watia nia wote walipaswa kuandika katika barua kwa katibu mkuu wa chama. Hatua hiyo imekwisha pita sasa. Leo tarehe 16 tumetangaza rasmi mchakato wa uchaguzi kwa maana ya uchukuaji fomu na urudishaji fomu, na mchakato huu unaanza.